بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وبعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka kumshukuru Mwenyezi Mungu ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, kwa mengi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku wewe na mimi, na wakati mwingine akakuruzuku wewe bila ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa fadhila yake na rehma yake na karamu yake akakupatia. Na bila shaka baada ya hapo ni kukumbushia jambo zima la kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni ibada ambayo wengi wanaghafilika nayo. Laiti wangelijua Waislamu uzito wa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ndimi zao zingekauka, kukauka kukavu kwa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yende ikawa yale ambaye anakuzonga wewe katika maisha yako, suluhu yake ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suluhu yake ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zile humum zako, hamu zako na ahzan na huzuni zako na qalaq, ile depression ambayo inasumbua ulimwengu leo na matatizo ambayo yanatuzonga sisi, makhraji yake ndugu Muislamu utashangaa ni kumswalia Mtume Muhammad sallam. Ikiwa sahaba anamwambia Mtume sallam, nijalie ngapi katika sala yako, katika dua yangu? Mwisho wa hadithi anamwambia basi mimi nitajaalia kwamba siombi dua zaidi ya kukusalia wewe. Mtume sallam akamwambia basi kama utafanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu atakutosheleza hamu zako, matatizo yako. Na katika riwaya hata yule ambaye ni madiun anayedaiwa, basi kithirisha sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na biidhnillah Allah subhanahu wa ta'ala atakusaidishia katika jambo zima la kulipa deni. Na bila shaka wasia ambayo ni khalida, wasia wa kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndo ladha ya maisha mazuri hapa duniani na kesho akhira, na ni wasia ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawahusia kabla yako wewe na mimi. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Taqwa ndio asas ya kila khairi na kila furaha na kila saada fi daraini, fi dunya qabla al-akhirah. Ndugu zangu katika imani, khutba leo inaanza na huzuni kwamba imetutoka, imetuacha musim wa khairi na musim wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imeondoka na nyoyo zetu, imeondoka na furaha zetu, imeondoka na shakwa yetu. Tunahuzunika kwamba Ramadhani imetuacha, na huzuni kubwa zaidi ni kwamba Ramadhani mwakani itarudi, lakini mimi na wewe kuwepo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwaka ujao yamwelea Allah subhanahu wa ta'ala.
Hatujui kama tutakuwepo. Na bila shaka kabla Ramadhani na ndani ya Ramadhani wamedondoka wengi Waislamu, wengine yaumain kabla ya siku mbili Ramadhani kuandama, amepanga ya kupanga, nitaswali msikiti fulani, nitakwenda umra, nitatoa sadaka, nitafanya hivi na vile. Anapanga yake na Allah subhanahu wa ta'ala anampangia ya kwake. Huyu anayemzungumzia ni mtu anayemjua. Siku mbili kabla Ramadhani ameshafanya booking yake ya kwenda umra, ashajitahidi nitaswali msikiti huu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa na mpango na yeye, na inapokuwa mipango miwili ya Allah na mja wake hayawi isipokuwa mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayejua kwamba yeye atakuwepo, lakini Ramadhani itakuja. Lakini pamoja na kwamba Ramadhani imeondoka, imetuachia durusun wa ibar. Ramadhani imetuachia mafunzo na mazingatio makubwa sana. Ni kwamba jambo la kwanza, sisi tunaweza tukafanya mengi. Tunaweza tukafanya mengi ya kheri, ndugu zangu katika imani. Tunaweza kusubiria halali. Tunaweza kusubiria halali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukasubiria chakula chako cha halali, ukamsubiria mke wako wa halali, ukasubiria kinywaji chako cha halali, kwa sababu ya kutekeleza ibada tukufu ya Ramadhani. Ikiwa leo sisi tunaweza kuvumilia halali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, vipi tunaweza kushindwa kuvumilia haramu katika miezi mingine au katika mwaka mzima? Hii ni wazi kabisa kwamba we can do better, tunaweza kufanya bora zaidi hayo. Na ndiyo neno ama ndiyo ibara ya kwanza katika mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la pili ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka mimi na wewe tuishi yale maisha tuliyokuwa naishi ndani ya Ramadhani, maisha ya kusimamisha usiku ibada na kufunga mchana na kuwasikitikia mafukara na kusoma Qur'ani na kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu na kuwa na ile shuur, ile hisia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananiona na anajua. Hakuna mtu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa anashikiwa bunduki au rungu kwamba usinywe maji, usile chakula chako. Hakuna anayekufuatilia. Lakini hakuna mtu alikuwa anaweza kuthubutu kwenda kunywa maji au kula chakula kwa sababu anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananiona. Ikiwa hiyo shuuru umeipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, vipi hiyo shuuru, hiyo hisia imekuondoka ndugu yangu katika imani? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Ramadhani imetuondokea, lakini itarudi, kwa sababu Ramadhani ni makhluk katika makhlukati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni maumbile yaliyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama mimi na wewe, inakuja ikiondoka, lakini mimi na wewe hatujui kama Ramadhani nyingine itatufikia. Kwa hiyo yale mazuri ambayo tumeyachuma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo asas ya Muislamu, ndiyo misingi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutaka wewe na mimi tuweze kuishi mpaka utakapokutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu katika imani, pamoja na haya ni kwa mwanadamu ni kiumbe dhaifu. Mwanadamu ameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, maumbile yake yote ni dhaifu. Wa khuliqa al-insan dhaif, yani maumbile ya mwanadamu ni dhaifu, subra yake ni dhaifu, nguvu yake ni dhaifu. Wewe unavyojiona una nguvu ya shahwa, basi jua kuna wanyama wana nguvu ya shahwa kukushinda wewe. Kama unajiona unakula sana, basi kuna wanyama wanakula kukushinda wewe. Na chochote kile ambacho unakiona wewe unacho, kuna viumbe wanavyo zaidi yako wewe. Lakini kile ambacho Allah amekupa wewe akawanyima viumbe wengine, ni kwamba amekupatia akili ya kuweza kubainisha haki na batil na kujua kwamba hapa nimekosea, ninafaa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja katika ile udhaifu wetu kuna khairi yake ndani, nayo ni wakati unapotereza, wakati unapolegeza kamba, jua kwa kuna Mola ambaye anasamehe madhambi. Yena ikawa baadhi yetu tumeshaanza kulegeza kamba, na hakuna jambo ambalo litamrudisha mwanadamu hususan Muislamu katika hali ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah anasema fadhakkir bilquran, kumbushia na Qur'ani, man yakhafu wa'id, anayeogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna khitab, hakuna mawaidha, hakuna maneno zaidi ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hii khutba nimechagua baadhi ya ayat, laalla hizi ayat zitatupatia nguvu ya kuweza kuhimili na kung'ang'ana na ibada ambazo tulizofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza kabisa tupate kujua hizi ibada ulizozifanya ndani ya Ramadhani zinaendelea mustamiran. Kama ni qiyamul layl au tarawih inaendelea hata baada ya Ramadhani. Kama ni kufunga vile vile kunaendelea. Walillahi alhamdu, Mtume swalla sallam, angalia Allah subhanahu wa ta'ala kupitia rehema yake kwa ulimi wa Bwana Mtume sallam anasema man sama Ramadhan thumma atba sita min Shawwal kana kasiyami dahr, atakayefunga Ramadhani. Angalia ile ofa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa mja wake. Ukifunga Ramadhani kisha ufuatanishe na siku sita katika mwezi huu wa Shawwal, basi fadhila yake na thawabu yake na ujira wake mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sawasawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kukusamehe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka uingie katika aljanna kama alivyosema Mtume sallam, kullu ummatin yadkhuluna aljanna illa man aba. Qila man yaba ya Rasulullah? Mtume anasema umma wangu wote utaingia aljanna isipokuwa wale watakaokataa kuingia aljanna. Akaulizwa ni kina nani hawa majanin, wazimu hawa ambao hawataki kuingia aljanna? Qala man atani dakhala aljanna, atakayemtii Mtume sallam na kufuata sunna zake, kama kufunga hii Ramadhani na kufuatilia sita, hii ni kuisha sunna za bwana Mtume sallam, basi huyo dakhala aljanna. Wa man asani, na atakaye kwenda kinyume na sunna za bwana Mtume sallam, fakad aba, amekataa kuingia katika rehema Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada zinaendelea ndugu zangu katika imani, Qur'ani inaendelea kusoma, sadaka zinaendelea, khairi zote ulikuwa unafanya ndani ya Ramadhani zinaendelea, lakini tatizo ni kwamba tumeanza kulegeza kamba na hakuna cha kuturudisha sisi katika hali nzuri zaidi ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ametahadharisha na ametusaidia na akatupa furaha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani pindi alipomshika na kumweka nyororo sheitani. Alitaka mimi na wewe Ramadhani tufanye ibada kwa furaha, kwa sababu huyu ni adui wa jaddi. Shaitan ya aliapa kwamba atampoteza mwanadamu. Shaitan ambaye yajri ibn Adam majri ad-dam, shaitan anakuzunguka wewe ndani ya mwili wako na akili yako kama vile damu yako inavyozunguka, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Shaitan ambaye ni adui, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna ash-shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwa, shaitani kwenu nyinyi ni adui, na nyinyi wanadamu mumfanyeni kuwa ni adui yenu. Kwa nini? Kwa sababu yeye anataka nyinyi muwe katika watu ambao watamkasirisha Mwenyezi Mungu, watu watakuwa ni wakazi wa moto wa Jahannam ila al-abad. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonya baada ya kufanya khairi, baada ya kuwafungia shetani na kuwajalia khairi nyingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi mwezi huu wa Ramadhani, lau ukitathmini yale ambayo yamewekwa katika mwezi huu, shukuru Mungu sana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikujalia mwezi huu. Wallahi shukuru Mungu. Ndani ya mwezi huu ni kwamba wewe kuswali kwako unasamehewa madhambi yako, kufunga kwako unasamehewa madhambi yako. Na isitoshe, lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingelijaalia hakuna fadhila nyingine zaidi ya fadhila moja, basi ingetutosha. Fadhila gani? Inna lillahi utaqa'u minan nar wa dhalika kulla layla. Hiyo hadithi moja, hiyo fadhila moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anawaokoa watu na moto wa Jahannam kila usiku wa Ramadhani. Wallahi imetutosha, imetutosha ndugu zangu katika imani. Lakini Allah rahimun karimun anasemaje? Man qama fi Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama katika Ramadhani katika sala ya tarawih akasimama na imam mpaka akamaliza, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe dhambi yake. Man sama fi Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, na atakayefunga Ramadhani imanan, anaamini kwamba ni amri Allah subhanahu wa ta'ala, wa ihtisaban, akatarajia malipo kutoka kwa Allah, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamsamehe madhambi yake. La ziada katika hilo akasema Mtume sallam, man qama fi lailatul qadr, Imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hapa ndugu zangu, usije ukaona hizi hadithi ni za kawaida. Leo kuna faida nataka niwapeni, yenda ikawa wengine mnajua na wengine itakuwa ni mara yenu ya kwanza kusikia maneno haya. Hii hadithi, man qama fi lailatul qadr imanan wa ihtisaban, Imam an-Nawawi ametoa taaliq akaelezea hadithi ni vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisimamo hichi cha siku hii ya Lailatul Qadri kiko vipi. Anasema Imam Nawawi kwamba yoyote yule atakayeswali sala ya magharibi siku ya Lailatul Qadr au akaswali sala ya Isha katika jamaa au salatul fajr, fakad adrakahu Lailatul Qadr. Allahu akbar. Atakayeswali maghrib wakati tunapofuturu katika kumi la mwisho lile, ukaswali jamaa maghrib au ukaswali isha au ukaswali alfajiri, biidhnillah umeipata Lailatul Qadr. Rahma Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu katika imani. Lakini wako wapi ambao walipata hayo? Wale ambao walifuzu katika mwezi huu ni wale ambao mpaka dakika ya mwisho walikuwa wamesikazana, wanajituma katika ibada hizi. Ndugu zangu katika imani, Shaitan kama nilivyowaambia, haya yote anataka wewe uyaache uyakose. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba shetani alimsimamisha kazi yake na anajua umefaidika, anataka kuwarudisheni kule mlikokuwa mkizini, wa iyadhu billah, mkila riba, mkisema uongo, mkiacha ibada zenu, anataka kuwarudisheni kule hatua baada ya hatua. Allah anasema ya alladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, enyi mlioamini nyinyi msifate kwatu na nyayo za shetani. Shetani ana mitego mingi, shetani ana mitego mingi jamani. Wewe unadhania shetani mpaka aje akushike mkono akutoe msikitini au akushike mkono akutoe usisome Qur'ani? Wallahi la kusikitisha ndugu zangu katika iman, hata fi shahr Ramadan baadhi الناس, pamoja na kwamba shetani amefungwa, shetani aljin, lakini shetani alins yuko bado. Unampata mtu fi shahr Ramadan, fi akhir ile kumi la mwisho, wallahi wenzake wanasoma Qur'an na yeye yuko katika mitandao ana TikTok mpaka alfajiri. Hasara gani ndugu zangu katika imani? Hii yote ni khutuwati shaitan. Wewe unajiona uko safe, kumbe na time yako na wakati wako kufanya khairi anakushughulisha na mambo mengine. Na hii yote ni katika njama zake. Mitandao ndugu zangu imetuharibia ibada zetu. Mmoja katika rafiki yangu ananiambia kabla ya wiki mbili alifuta zile application zote ambazo zinakula wakati wake, TikTok, Instagram, Facebook. Anasema akabaki na WhatsApp kwa sababu ya mawasiliano na kazi zake. Anasema wallahi ameona tofauti kubwa Ramadhani iliyopita na Ramadhani hii, kwamba amesoma Qur'ani zaidi, amemtaja Mwenyezi Mungu zaidi, amefanya mengi. Anasema hajamiss, na mpaka sasa hivi ananiambia sitaki kurudi huko. Sio kwamba waache watu, lakini haya ni mambo katika yale ambayo shetani anatumia kutumalizia wakati wetu, kutumalizia khairi zetu mbele Allah subhanahu wa ta'ala, na mengi mengineyo katika hayo. Kwa jambo la kwanza ndugu zangu, tujitahidi yale tulikuwa tunafanya na Ramadhani tuyashikilie na tusipoteze nyakati zetu katika masiku haya. Jambo la pili, baada ya kuwa tumefanya mengi ya khairi, ujue vile vile shetani hakuachi, anataka kuharibia yote uliyofanya. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatupa mfano wa mwanamke mmoja katika mji wa Makka. Huyo mwanamke alikuwa akishona nguo na akiajiri wafanyakazi kusaidia kushona nguo. Anafanya mass production ya nguo, lakini zile nguo zikifika jioni, badala ya auze zile nguo au atoe sadaka, alikuwa zile nguo akizifumua na kuziharibu haribu. Kaannaha majnuna, huyu mwanamke ni kama alikuwa hana akili. Ya laita angekuwa anauza zile nguo au anatoa sadaka, lakini alikuwa anaziharibu. Siku ya pili tena anaanza vile vile. Allah anasema hikaya yake fi al-Qur'an, anasema wala takunu kallati naqadhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, wala msije mkawa kama yule mwanamke aliyekuwa akifanya mengi mazuri kisha akiharibu. Huo ni mfano wako mimi na wewe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumefanya mengi mazuri, sasa hivi tunaanza kuharibu, tunarudia yale mabaya tuliyofanya. Swala zinatupiga chenga, uchafu tunarudia pale pale. Wallahi ndugu zangu katika imani, miaka ya nyuma nakumbuka mwezi umetangazwa baada ya maghrib kwamba kesho ni Idi.
Mtu mmoja katika vijana wa Kiislamu anachukua simu yake, anapiga simu, anaagizia maasi yake, anamwambia yule muuza miraa na muuza pombe, niekee bana, nakuja kupitia sasa hivi Ramadhani imekwisha. Wala takunu kallati naqadhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, wala usije ukaharibu amali zako. Yaani ikawa tunafanya mengi lakini tunaharibu bila kujua sisi, kwa sababu ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kuidanganya nafsi yetu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mfano huyu vile vile yaum alqiyama, kama anasema atakuja mtu yaum alqiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam nitamjua kwa alama. Alama gani? Atakuja na salatu hasanat amthali jibali Tuhama, mfano wa jabali Tuhama. Fayaj'al Allah habaa manthura, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaziharibu zile amali zote na kuzikataa. Mtume akamwambia sahaba Thuban radhiallahu anhu, akamwambia Rasul, sif lana, ni kina nani hawa ambayo yawm alqiyama amali zao zitakataliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtume akawaambia, amma innahum ikhwanukum, hawa ni ndugu zenu katika iman, wa min jildatikum, vile vile wanatokamana na damu zenu, bimaana ndugu yako katika imani na ndugu yako katika damu, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, ndugu yako wa damu. Tena Mtume akasema, yakhudhuna min al-layli kama taakhudhun, hawa watu mpaka qiyamul layl wanasali. Qiyamul layl ndugu zangu si ibada ya mchezo, inataka mtu akisawasawa kuamka. Qiyamul layl ni sharafu almu'min kama alivyotuambia Mtume sallam. Qiyamul layl ni afdal wa ahsan sala ba'da al-mafruḍa, ni sala bora baada ya faradhi. Qiyamul layl ni sala ambayo Mwenyezi Mungu yunadik, sio muadhin anayekuita. Hapa muadhin anatuita mara tano mwanadamu kama wewe, lakini fi jawfi al-layl yunadik rabbuk, Mwenyezi Mungu anayekuita. Akaamka huyo na sala zake za usiku zinakataliwa, wa iyadhu billah. Kwa nini? Hasa Mtume anaeleza illa yao, hasa innahum aqwamun, hawa ni watu idha khalau bimaharimillah intahakuha, hawa ni watu wakiwa hakuna anayemuona, anamuasi Mwenyezi Mungu vilivyo. Adhunubu alkhalawat, madhambi haya tunayofanya sisi yende yakatuharibia amali zetu yawm alqiyama, ndugu katika imani. Kwa hiyo tuchunge sana, tuhifadhi amali zetu, tusije tukaambulia patupu siku ya kiyama. Na yote ni katika strategy, takhtit ya shaitan. Anakuja anakufuata step, hatua baada ya hatua. Amekukosa katika hili, anakutafuta katika hili, ili mradi uharibikiwe, ulaaniwe na Allah subhanahu wa ta'ala, ukataliwe amali zako, uingie katika sehemu mbaya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atamweka yeye, wa iyadhu billah. Aqulu ma tasma'un wastaghfir rabbakum innahu huwal ghafur rahim fastaghfiruh. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Nukta ya tatu, muabudu Mola wako mpaka ikufikie yaqin, ay al-maut. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wewe umeumbiwa hilo na Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun, al-ibada faqat. Na Allah anakuambia niabudu mpaka yaqini kufikie, swali mpaka ufe, funga mpaka ufe, soma Qur'ani mpaka ufe, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Iwe maneno yako ya mwisho katika dunia hii ni la ilaha illa Allah, al-ibada, at-tauhid. Wangapi ndugu zangu katika imani, wallahi tunaona katika mitandao wanaopata husnul khatima inda al-maut. Mtu anakufa anaelekea msikitini, amekufa anatoka msikitini, amekufa ndani ya saum, anakufa anasoma Qur'ani, ala laqala anakufa kitandani wa huwa yadhkuru Allah. Wa bil munasaba, mmoja katika nchi ya moja ya Kiislamu kulikuwa na kijana ambaye huyu kijana inapofika wakati wa ijaza siku ya Alhamisi na Jumamosi, siku ya Alhamisi na Ijumaa, alikuwa anachukua gari lake anajaza vyakula kwa kadri ya uwezo wake, anakwenda kwenye qarya, vijiji, anawapatia wale mafukara, tauziat kwa mafukara. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake.
Yawm min al-ayyam, huyu kijana akapata hadath mururi, akapata ajali, ajali mbaya sana ambayo ilisababisha kifo chake. Na kupata ile ajali, maskari walipokuja pale, wale traffic kuja kuangalia, wakampata yuko katika saatul ihtidhar, yani sasa hivi ndio ile pumzi za mwisho mwisho. Anasema huyo askari ambaye alikuwa ni dai, anasema kana yuhamhim, huyu kijana alikuwa kiguna, akasema Akasema wacha nimfungue mdomo wake nitoe ile damu, la Allah kuna sehemu inamuuma, nimsikilize anataka nini. Anasema kana yuhamhim, kwa Kiswahili ni kuguna. Anasema mm. Anasema nikamfungua mdomo wake, mapande ya damu yakatoka. Wallahi, anasema Sheikh ambaye ni askari vile vile, anasema kana yatlu alquran, alikuwa akisoma Quran wa huwa fi sakarati almaut. Kumbe ni hafidh, akisafiri na gari yake anafanya murajaa, akirudi murajaa. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka alyaqin. Hauwezi kusoma Qurani, mtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Inakushinda kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah astaghfirullah wa atubu ilaik? It costs you nothing. Unatembea barabarani, unangoja mahali, unangoja gari, matatu, taji Allah subhanahu wa ta'ala. Shetani anakaa mbali na wewe, na lau malakul maut anakuja kuchukua roho yako, unakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hali nzuri. Seuze wanaokwenda kinyume chake. Hadith wala haraj. Wallahi mengine hatuwezi kuyasema hata katika mimbar. Wanavyoondoka duniani baadhi ya ndugu zetu wanaondoka na hali ya kusikitisha, ndugu zangu katika imani. Mtu anaondoka juu ya zina, mtu anaondoka juu ya pombe, mtu anaondoka juu ya liwat, mtu anaondoka juu ya riba. Nyumba imejaa riba, mfuko wake umejaa riba, rasidi yake imejaa riba. Vipi talqa rabbak, unakutana na Mola wako katika hali kama hii? Kwa sababu wewe hujaishi katika malengo aliyokuambia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'bud rabbak, muabudu Mola wako wallahi mpaka yakini kufikie. Na huwezi ukafanya hayo kwa mujarrad wa kwa ahlam kuota, la, inataka kazi. Allah anasema kul i'malu, fanyeni. Wallahi tushindi sisi unapotoka hapa kwenye gari lako unakwenda mguu kusema astaghfirullah astaghfirullah, inakushinda nini ndugu zangu? It costs you nothing. Hata kama utatumia ile tasbihi zile za nini za automatic zile za digital, tumia. Kama inaweza kukumbusha Mwenyezi Mungu tumia. Pamoja kuna makali ya maulama katika hilo. Ikiwa itakukumbusha Allah tumia. Wewe angalia dakika 5 ukitembea hapa mpaka pale utamhesabu Mwenyezi Mungu mara ngapi? Tasbihi hii itakwenda kukutetea yawm al-qiyama. Tasbih tamlu baina as-samai wal ardh. Subhanallah, inajaza mbingu na ardhi. Unapofunga wewe hii saum itakwenda kukutetea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ndugu zangu katika imani, kila kitu yawm al-qiyama is for sale. Amali zako zote zinaweza kwenda. Yule ambaye amemdhulumu huyu akachukua huyu, Allah subhanahu wa ta'ala achukua sala yako anampa huyu, sadaka yako, zaka yako, illa saum, isipokuwa saum, fa innahu li. Ikiwa unadaiwa umedhulumu mtu, Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ulikuwa unafunga sana, Allah subhanahu wa ta'ala anamuuliza mwenye kudai, unataka nini? Saum ni yangu mimi, mimi ndo nitakayemlipia huyu. Lakini wako mwenye kufunga sita leo inatupiga chenga hapa. Mmoja anaongea maneno istihza, anakwambia hii sita bwana ni akina mama, sio mimi bwana. Hii sita bwana mimi niko sawa bwana. Uko sawa ndugu zangu, wewe unajimakinisha na makra Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wema walikuwa wakiogopa, wanafanya amali zao huku wanaogopa. Na hiyo ni nukta ya tatu ndugu zangu, kukubaliwa amali na Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajla, na wale wenye kutoa baada ya kutoa wanaogopa Allah subhanahu wa ta'ala asije akakataa amali zetu. Mmoja katika salaf anasema, wallahi lao ningelijua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekubali amali yangu moja, amali moja tu, mithqala dharra. Unajua dharra? Dharra unapofungua dirisha, ile miale ya jua inapoingia, ile vumbi inayozunguka, ile particle of atom, wenye kujua sayansi, hiyo ndo dharra. Khairu min ad-dunya wa ma fiha, kwangu mimi. Huyu salaf anasema lau Mwenyezi Mungu akikubali amali yangu mithqala dharra, basi kwangu mimi ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Alqubul, kufanya ni moja na kukubaliwa ni jingine. Unaweza ukafanya wa iyadhu billahi akakataliwa yote na Allah subhanahu wa ta'ala.
Nani anayejua amekubaliwa? Lakini zile alama za kubuli zinaonekana wakati wewe unapokuwa na istimrar katika ibada, unafunga baada ya Ramadhani, unatoa sadaka, unasoma. Hii ni alama nzuri kwamba Ramadhani yako najah, Ramadhani yako imeiva kikweli kweli. Na ndugu zangu katika imani, tujue kwamba hapa tuko duniani mapito. Kitakachokusaidia ni yale ambayo unayafanya, ibada zako hizi. Hii swala yako, unaingia msikitini mapema, unakaa unangoja swala ya ibada hiyo. Unapocheka na wenzako, unapoheshimu wenzako, unapowasaidia wenzako, ibada hiyo. Na haya ndiyo ambayo utaondoka nayo. Utaanguka hapa baada ya salatu al-asr, utazikwa, watakukumbuka siku tatu watu, na wengine waiyadhu billah hata makaburini wanakusahau. Yawm min al-ayyam tumemzika mtu wa dhuhuri, wallahi magharibi tunaulizana tumemzika nani, tumeshasahau. Ah, fulani maskini, Mungu amrehemu. Mke wako ataolewa, mali yako yuksam, na wale warath, wale wenye kurithi mali yako watachukua. Wewe una nini ulibaki nao? Ila amali yako, sala yako, qiyamul layli yako, tilawa. Kwanza Qur'ani, ndugu zangu, Allahu akbar, hakuna ibada nyepesi kama hiyo. Wewe unaweza ukasoma risala, rasail, sio risala, rasail, ukafungua WhatsApp ukasoma magrupu yote message zao, lakini kusoma kul huwallahu ahad inakushinda. Basi umechoka hata kusikiliza, basi inakushinda. Ndugu zangu katika imani, angalia ile ghafla tuko ndani yake, alafu unatarajia salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yawm min al-ayyam, mama mmoja mtu mzima ajuza, amechukua pesa zake, akiba yake ameingiza katikati ya mashaf ndani ya Qur'an. Ikatokea shida ya haja ya pesa nyumbani pale, akamtuma mjukuu wake, akamwambia mwana mjukuu, nenda katoe katika ule mashafu, kuna pesa ndani yake. Mtoto ule mjukuu akamuuliza, hababa, vipi bwana, unaweka pesa kwenye msahafu? Akasema hapo ndo mahali pa amani, hakuna mtu anafungua msahafu ndani ya nyumba hii, hakuna anayesoma. It's the safest place kuweka amana yako, haitoguswa. Hata msikitini ukiweka pesa hakuna atakayegusa, itabaki na hasomi watu. Atasoma mtu anapokuwa na kesi kotini, au anadaiwa rent, au kwa shida. Yani wewe Mwenyezi Mungu nipe nikupe, lakini kusoma kwa ridhaa yako. Na Qur'ani inaondoa shaqa. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Hii Qur'ani ikuleta walete nyinyi dhiki bana, imewaletea nyinyi inshiraha sadr, ifungue vifua vyenu, muwe na raha na furaha. Watu wanaishi na depression mpaka leo, vijana wanajinyonga ovyo ovyo. Ndugu zangu katika imani, inasikitisha. Kwa nini watu wanajinyonga? Wanasema rate ya suicide katika ulimwengu imepanda, na watu wana suicidal mind ni asilimia kubwa. Wengi wanataka kujua, lakini hawawezi, washakata tamaa na maisha. Moyo umechoka, mwili uko sawa, lakini moyo umechoka na akili. Mtoto miaka 20, 30 anakuambia maisha bora nifulie mbali tu, kwa sababu hamna Qur'ani ndani ya moyo wake, hamna Qur'ani. Lao ingekuwa kuna Qur'ani ndani ya zetu, hakuna mtu angekuwa na dhiki katika ulimwengu huu. Tumekuwa na furaha wote. So Qur'ani inaleta furaha, ni dhikr. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mwili, chakula chake ni chakula, na moyo chakula chake ni dhikr, na a'zamu dhikr al-Qur'an al-Karim. Ala bidhikri llahi tatma'innu al-qulub. Ndugu zangu katika imani, tumwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala mpaka moyo, mpaka tuondoke duniani katika hali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameridhika sisi. Akhira, ndugu zangu, nimeshaitaja hii nukta alqubul, ni kumwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tutakabalie yote tuliyofanya. Na nimegusia kidogo hapo, walbaqaya ni kwenu nyinyi. Sasa kilichobaki tumuombe Mwenyezi Mungu kila wakati atakabali amali zetu katika mwezi mtukufu Ramadhan, na kila siku mwambie Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Mwambie kila saa Mwenyezi Mungu, wewe ni mwenye kusikia na mwenye kujua, nikubalie ya Rabb kila wakati. Mtume anasema inna Allah yuhibbu almulihina fi du'a, msumbue Mwenyezi Mungu kila saa, ya Rabb ya Rabb ya Rabb ya Rabb, mpaka kubalie. Na mwisho kabisa ashukr, la in shakartum la azidannakum. Ukitaka ziada katika maisha, alaika bishukr, mwombe Allah subhanahu wa ta'ala, mshukuru ya Rabb.
Umenipa mimi haya, umewanyima wangapi? Umenipa afya, umenipa Uislamu. Wallahi ukiangalia zile neema unazo wewe, waangalie wasiokuwa nayo. Wewe unalia huna viatu. Mimi nataka viatu bwana, vyangu vimepasuka bwana. Kuna mwenzako hana miguu. Hana miguu. Atasema nini? Wewe unalia viatu vyako vimepasuka, lakini unatembea. Unalia Mwenyezi Mungu hajanipa mali. Afya yako kigongo kama punda. Huoni hiyo? Wengine mali ni adhabu kwao. Wengine wallahi sio watu wote wenye mali wana raha. Hawalali usiku. Hajui nani atakuja kumnyang'anya mali yake, nani atakuja kumdhuru. Wewe maskini ya Mungu, Allah amekunyima mali lakini anakupatia usingizi. Ukijiweka tu unakoroma kama simba. Huoni hiyo? Lakini unaangalia yule aliyekuwa juu yako, utaumia ndugu yangu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lau kama nyinyi mtahesabu yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameruzuku nyinyi, hakuna mizani wala miqyas ya kupima neema za Allah. Kwanza kwa Muislamu, ndugu zangu, Uislamu huu ni neema adhim. Allah subhanahu wa ta'ala hatakubali taratibu ya maisha, dini yoyote, mila wala desturi ila alislam. Inna ad-dina inda Allah alislam. Dini ya kwa Allah ni Uislamu. Na wewe ni Muislamu leo. Haukuingia kwa sababu ya Uarabu wako au Uhindi wako au Somali wako au nywele zako, la. Dhalika fadlullah yuti man yasha. Allah amekupa bure Uislamu, akamnyima profesa anaabudu ng'ombe, akamnyima neurologist anapasua vichwa vya watu, akitoka kufanya operation amalia anakwenda kuabudu Hanuman, anakuabudu nyani na ndovu. Wewe unakuja kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akipita na gari lake unatamani maisha yake. Mizani gani uko nayo ndugu zangu katika imani? Shukuru na Uislamu, hiyo ndio neema kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala, hata mtume hakuzungumzia dunia chochote ila amezungumzia akhira. Anasema man kana fik arba'a, ukiwa na mambo manne tu, fama alayka fataka ma fataka min ad-dunya. Ukiwa na mambo manne hii, hata kama dunia imekutoka wewe, hakuna mtu bora kama wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sidqul hadith, ukweli katika mazungumzo. Sidqul hadith wa husnul khuluq, na tabia njema, na iffatu fi tu'am, na kuchunga na chakula cha halali na cha haramu, na mengine ambaye mengi mtume ameweka katika mizani ama hana alaka na dunia. Kwa hiyo dunia ukiipata na ukikosa, yote ni mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhimu wewe umepewa neema Islam, neema ambayo ndio miftahul janna. Ndugu zangu katika iman, huu Uislamu tuushikilieni jamani, tusiupoteze, tumshike na tumshukuru Mwenyezi Mungu kila wakati. Unapoona watoto wako wanasoma Qur'ani, wanakwenda naye msikitini, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu, akhiran, hii itakuwa labda ni nje ya maudhui, ni kwamba sasa hivi tujitahidi sana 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 ndugu zangu kukaa na watoto wetu karibu. Hizi fikra za kujiua zimekuwa nyingi, watu wamekuwa na akili za mauaji za nafsi zao wenyewe, kwa sababu ya adui wa kwanza ambaye ni mtandao. Haya maisha vijana wanaangalia katika mitandao, maisha ya fake life, maisha ya uongo, ndio yanatuletea matatizo ndani ya majumba yetu. Mtoto anaona mtu anaendesha gari la fahari, anamwona baba yake ana pikipiki, bodaboda, baiskeli, inamletea distress. Kwa nini baba yangu hana? Kwa nini si hatuna? Anaona vyakula vizuri wenzake wana post katika mitandao, anamwambia baba yake, na mimi nataka hii. Na hii yote ni maisha ya uongo ndugu zangu. Matokeo yake mtoto amsikii mama yake, amsikii baba yake, ugomvi ndani ya nyumba, faudha ndani ya nyumba. Mwisho mtoto anaona njia rahisi ni kujiweka kitanzi. Hii maradhi ya qalaq, depression, inazunguka na kutembea kuliko influenza. Nyinyi kaeni tu hivi muone, lakini wallahi vijana wengi wanaumia kwa sababu kwanza ile gap between wazazi na watoto imekuwa kubwa. Baba anatoka asubuhi kazini, anakwenda kazini, anarudi jioni, mtoto anatoka shule, kila mmoja amejazwa yake. Baba ana matatizo yake ya makazi kule, stress zake za kazini, anakuja nyumbani, mtoto naye ameshajazwa kule nje na ulimwengu, anangoja wakati tu ajiue, na wewe huna habari.
Tukae na watoto wetu, tuzungumze na watoto wetu, tuwaulize watoto wetu shida iko wapi. Hii sio asri ya kubishana na mtoto, bali ni kuelekezana. Ukijiona una elimu, watoto wana information na data kukushinda wewe. Hii ni wakati wa kufanya dialogue na watoto wako na kuwarudisha billati hiya ahsan. Msemeshe mtoto wako, kwa nini uko hivi? Mwenyezi Mungu anasema, kwa nini baba unatuharakisha kwenda kuswali? Mwambie kama si Mwenyezi Mungu kuniambia niwaamrishe nyinyi kuswali, mimi singekushikia fimbo wala singekupigia kelele kwenye swala, lakini amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fundishe mtoto wako hivyo kwamba ni Allah ameniamrisha, kama sivyo singekusumbua, ningekuacha na usingizi wako. Ile mambo ya kibepari ya zamani imekwisha zamani. Watoto wetu wanakwenda na maji kwa sababu sisi we are not communicating, hakuna mawasiliano ndani ya manyumba yetu. Wao wanakaa na mtoto kumbe ni maiti inazunguka ndani ya nyumba, inangoja wakati tu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni tanbih. Tumezika wengi kabla ya Ramadhani, nje ya Ramadhani, vijana ambao wamejiua, na mengi ni masababu yanatokamana na sisi wazazi. Kwa hiyo ndugu zangu, hadhari hadhari, tuwe na dialogue, tuzungumze na vijana wetu, watoto wetu wa kike na wa kiume, tuangalie matatizo yetu, tusiwanyamazie wala tusikue tunawadictate ila kwa yale ambaye Mwenyezi Mungu ametuambia tufanye hivyo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma fuk asra al-muslimin. Allahumma fuk asra al-muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ansur ikhwanana fi kulli makan. Allahumma ansur إخواننا في كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.